Ujambo na karibu katika taarifa zetu mbalimbali za kimichezo hapa nyumbani nchini Tanzania, na kupitia hapa Dream Online TV umekuwa ukizipokea taarifa mbalimbali za kimichezo. Ni taarifa ambazo pia tumezipata hivi punde kuhusiana na kocha msaidizi wa wekundu wa Msimbazi Simba. Hii ni mwenendo pia wa timu ama sijui, lakini ziko taarifa kuhusiana na Selemani Matola, mtoto wa nyumbani pale Simba Sports Club. Lakini hizi taarifa pia zimekuja muda mfupi ambao kulikuwa kuna taarifa kwamba huenda Pablo Franco Martin akaondoshwa katika klabu hiyo, lakini baadaye hii ikasitishwa, na nimeona kauli ya mwenyekiti Try Again akieleza wazi kuhusiana na hali halisi ya kile kinachochukua nafasi. Lakini taarifa za ndani kabisa imeelezwa kuwa kuna uwezekano wa kufutwa kazi kwa kocha msaidizi wa timu hiyo Selemani Matola, huku sababu zikiwa hazijafahamika mpaka sasa. Haya yamekuja siku chache baada ya Simba kuambulia kichapo cha goli 1-0 kwa Kagera Sugar. Tutawapa taarifa zaidi kadiri tunavyozipata kutoka kwa vyanzo vyetu vya ndani. Hii ni Matola kukalia kutikavu, na kwa kiasi kikubwa pia ikielezwa ni matokeo ambao wamekuwa wakiyapata Simba, na kauli ya mwenyekiti wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, kwa maana mwenyekiti wa bodi Try Again, inaashiria huenda hili pia likawa ni miongoni mwa jambo hilo, kutokana na sababu, kwa sababu amehojiwa na kuulizwa kuhusiana na kuondoshwa kwa kocha Pablo, na yeye akasema haiwezekani na hatuna sababu yoyote. Amesema mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Simba Try Again kwamba amezungumza kuhusu kocha Pablo na kunyoshwa vidole baadhi ya mashabiki. Try Again amesema kocha hana shida, kocha amechukua ubingwa wa Mapinduzi, amefanya vizuri kwenye mashindano, mechi nyingi tangu alipojiunga na Simba, sio ni tatizo la kocha, japo nasisitiza si jambo la kawaida kwa Simba kupoteza mechi mfululizo, inaumiza na yanaumiza kila mwana Simba, hivyo tunaangalia nini cha kufanya. Kama club tutafanya uamuzi sahihi kwa wakati sahihi. Mashabiki wapenzi wa Simba watulie, Simba ina viongozi makini, tutapata majibu sahihi kwenye hili. Kuhusu kuweka rehani ubingwa, Try Again amesema ndio kwanza tuko kwenye mechi ya mzunguko wa kwanza, bado tuna mechi nyingi. Kwa hiyo ukisikiliza na kufuatilia hicho ambacho amekisema Try Again, utakubaliana nami kwamba huenda hili likatimia. Kwa hiyo ni taarifa iliyopokea za awali, taarifa zingine tutaendelea kujuzana moja kwa moja. Endelea kuwa nasi, mimi naitwa Kevin Novat, ni Dream Online TV.